Yani amazing. Nasikia kama Mungu anafungua milango zote.
Hebu apige ile unapiganga wakumbuke ile.
I don't wanna know, I don't wanna know, and I don't give a
Anaitwa Mercy Atis. Basi Tina Kagia.
Yeah.
Anamuona Mercy hapa.
Inamuona kabisa.
Mgeni wetu wa siku. Hebu mchukue tuanze naye kwenye mahojiano.
Aya, Mercy, swali moja kwanza.
Ndiyo.
Mbona uliamua venye ulirudi kutoka Amerika ukasema sasa nafanya muziki?
Kwa sababu nilipokuwa Amerika, mziki ndio ilikuwa kama dawa langu. Nilikuwa mahali pabaya ambapo kama sio mziki naona kama hata ningekufia huko. Kwa hivyo ilikuwa ina make sense nikirudi Kenya, hiyo ndio nifanye juu kwa miaka 5 nilikuwa tu naandika nyimbo, nikiimba. Mziki iliniokoa. Kwa hivyo niliamua kuimba ndio labda isaidie mtu ambaye labda ako mahali pabaya kumencourage.
Hapo kwa mahali pabaya. Hebu turudi nyuma kwanza kwa yule mtazamaji ambaye anakuona kwa mara ya kwanza. Mercy Atis ni nani na ametokea wapi?
Kwa wale ambao wananiona kwa mara ya kwanza, Mercy Atis ni jina la kisanii. Jina langu kamili ni Marceline Atieno.
Marceline Atieno.
Ndivyo.
Aha.
Na Marceline Atieno amezaliwa Siaya County, mahali ambapo panaitwa Kabura High Village.
Aha. Kabura Siaya Village. Hebu tupatie safari yako kutoka Siaya alafu ukaenda pande za Marekani.
Ndivyo.
Ni nini ilikupeleka Marekani?
Nilipomaliza Kabura Primary nilienda Ng'ia Girls High School, kisha nikaenda Baraton kwa muda mfupi kukaa na ndugu yangu, ambapo ndugu yangu after alikufa, rafiki yake alienda Marekani, kisha akanitumia application za shule, nikakubaliwa huko. Sasa nilikuwa naenda Marekani kusoma.
Ulifika Marekani kusoma.
Ndivyo.
Ulipofika Marekani kusoma, ulisoma labda kwenye chuo kikuu ukaingia ukafanya course gani?
Nilipoingia Marekani kusoma, tulianza kwanza kuuza vitabu za Kiukristo. Tulikuwa tunagonga mlango kwa mlango tukiuza zile vitabu. The whole summer time mimi nikadhani after summer tunaenda shule. Lakini hatukuenda shule, tulimaliza kuuza summer tena tukaenda mahali pengine kuuza vitabu.
Kuuza vitabu.
Kuuza vitabu.
Acha niingishe mwenzangu Tina.
Sa swali moja, kuna story ambayo ilitokea ikasemekana ulienda ukafanya nursing, ukaanza kuuza vitabu, alafu hapo ndio shida ilitokea.
Ndivyo, venye nilikuwa nauza vitabu na bila kuenda shule kama miezi 8, kuna missionary fulani alinipata kama najaribu kumuuzia vitabu, akaniuliza kama niko sawa, nikamwambia mimi nilikuwa nataka sana kwenda shule. Kisha huyu missionary akanitoa pale, akanipeleka community college, hapo ndio nilisoma nursing. Sasa ndio nikamaliza ile level ya kwanza inaitwa Certified Nursing Assistant. Kisha after hiyo ndio nikaanza kufanya kazi. Nikahama California, hapo ndio shida ilinitokea.
Unajua kuna mtu ambaye anashindwa shida ni gani, kwa sababu unajua ukizungumzia shida atashindwa shida ni gani, shida gani, kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui.
Sawa sawa. Sasa nilipohama kule California, kuishi kule ni ghali sana. Unapata kama nyumba ya bedsitter, yeah, ni expensive sana.
Ni expensive, yeah.
Kama hii nyumba ya bedsitter ni kama 80,000 ya Kenya, ambapo ni pesa mingi.
Leo ni one bedroom ama oh, bed sitter peke yake we?
Hiyo ni bedsitter. Bedsitter peke yake. Sasa nilikuwa napata kama nafanya kazi, lakini bado tangu nilipe bills, nilipe nyumba, nisaidie familia ambao pia wako nyumbani, sikuwa naweza kumaintain. Kisha nikaenda kwa shelter, kuishi kwa homeless shelter. Ndio angalau nisilipe hiyo rent ya juu, niendelee na kufanya kazi. Hapo kwa shelter sasa siku moja ndio niliakisha moto kwa carpet. Kama wale mastaff wa shelter walikuwa wamefungua barua ya matanga ya babangu. Babangu alikufa huku Kenya. Sasa sikuwa naweza kuja kwa matanga, wakanishikia video ya matanga. Ikifika kule Marekani kwa shelter wakafungua. Nikipata kama wanaona, wakafunga mlango, wakaanza kucheka. Mimi nikakasirika. Nika black out, nikakisha hiyo carpet kwa moto. Wakatoka wakaizima, kisha nikashikwa, nikapelekwa jela.
Nikakaa huko kama miezi 18, kama bado wananiambia tu, wananizungusha tu, rudi, rudi next month, rudi next 2 months. Baadaye nikaenda trial ya siku moja, nikapelekwa kwa prison miaka 5.
We ukafungwa miaka 5.
Nikafungwa miaka 5.
Baadaye ukarudi ukaachiliwa.
Sikuachiliwa. Miaka 5 ilipoisha, mi nilikuwa nadhani nimemaliza kulipa deni langu kwa society, sasa naachiliwa. Na hiyo siku tena nikashikwa tena, siku yenye nafaa kuachiliwa, nikapelekwa immigration jail. Immigration jail, hapo nilikuwa lawyer yangu mwenyewe, ambapo nilikuwa najitetea nisirudishwe Kenya, nisideportiwe. Lakini tena kesi ilinishinda,
Mkakuwa deported.
nikakuwa deported.
Lakini usijali, hapa hivi Kenya wanakupenda sana. Tuongelee swala lako la muziki. Hii muziki ulijua lini kwanza niko na talent ya music?
Nilianza kuimba kama ningali mdogo, kama bado naenda huko SDA, Pathfinder, Adventurers, tunaenda camp meetings, tunaenda kukesha. High school nikajoin kwa ingine inaitwa Choral Choir, tukakuja mpaka Nairobi kuimba. Mi huwa naringa kwamba mara ya kwanza kabisa kukanyaga Nairobi ilikuwa ni kuimba. After hiyo nikaenda Baraton, nikajoin Outreach Choir, tukarekodi nao album mzima. Kisha venye nilienda Marekani nikaendelea na kuimba, ndio nilishikwa nikaanza sasa kuandika nyimbo zangu original. Sasa niliandika nyimbo nyingi sana.
Ulikuwa na nyimbo mingi sana.
Mingi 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 mingi, hata mingi sana.
Tina, hebu njoo kwanza.
Yes. Sawa basi sasa venye ulitoa hiyo video yako I don't want to know, watu walisema mambo mengi sana, wakasema hiyo video ni ya pesa kidogo.
Ndivyo.
Ulireact vipi?
Hiyo video by the way ilikuwa ya 5,000 na ilifanywa na mtu anaitwa Mita Kisauni ambaye ako na roho mzuri sana na kusaidia wasanii wengi ambao labda wako na talent na hawana uwezo ya kulipa pesa mingi ya video.
Yeah.
Mara kwanza kweli nilishtuka.
Ulishtuka vile reaction vile.
Watu walikuwa wananitukana wewe. Mara sijui nywele yangu inakaaje, sijui kutengeneza nywele, sijui kuvaa, sijui kufanya makeup, sijui kuimba. Hasa mara ya kwanza nilishtuka, kisha ndio nikaamua wimbo yangu yenyewe inasema sitaki kujua.
Lakini unapendeza kwa yule mtazamaji ambaye hajamuona live live, anapendeza sana bwana.
Hizo.
Useme hajapendeza, swag iko fresh. Wacha niingize DJ wangu, DJ Swag.
Yeah.
Najua umekutana na nyimbo ya huu sana. Ikoje kwenye mitaani huko kwenye clubs?
Hii ngoma ina trend bana. Hii ngoma ni ngoma kubwa. So ningetaka kumuuliza sasa vile ile trend na wasee wanaiona kwa kweli. Unaweza taka kufanya collab na msanii mgani? Maybe hata anaona hapa.
Yule msanii mkubwa hapa nchini.
Oh my God, sasa nishamtaja kama mara 5. Sijui kama amejaribu kunifikia ama bado, juu watu wengi sana wanapiga simu. Lakini mtu wa kwanza nataka kufanya collab na yeye ni OG.
Khaligraph.
Khaligraph Jones.
Yeah.
Tina.
Yeah.
Huyo ndio mtu wa kwanza kabisa nchini hii. It's my biggest dream.
Itakuwa.
Alafu kisha Uganda, Chameleone.
Sawa, shukran sana. Najua tutapata time nyingine tupige story sana zaidi zaidi, kwa sababu muda unatupa kisogo.
Asante.
Ningependa uko na kazi mpya ambayo inaitwa Mombasa Raha, sio?
Ndivyo. Ndivyo, ndivyo.
Ningependa tu tupatie kidogo tu sample kidogo, acapella, bila beat kidogo, alafu tukuache uende zako.
Haina shida.
Twende kazi.
I live alone. I walk alone. I eat alone, sleep alone, dream alone. I wake alone. I drink alone. I dance alone, oh my lover, oh where you at? Oh yeah, oh yeah, oh where you at? Oh where you at? In Mombasa, in Mombasa, Mombasa Raha, East Africa, I am waiting for you. Waiting, waiting, waiting for you.
Wanamuita Mercy Atis. Shukran sana kwa kuja. Wanaweza kupata vipi kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram?
Okay, sasa kwanza subscribe kwa YouTube yangu ni Mercy Atis. Watu wengi wanaandika Mercy Otis, lakini ni Atis.
Mercy Atis.
Ndivyo, Mercy Atis. Facebook.com/MercyRadio. Instagram is @MercyMusic, music with a K.
Music with K.
Na Twitter ni Mercy Music KE.
Music with a K, Mercy Music.
Asante sana kwa wakati wako. Big shout out pia kwa manager wako Yori.